Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kupitia mitandao ya kijamii zimekuwepo habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrend juu ya mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye alisaini ndani ya Simba kandarasi ya miaka miwili ili aendelee kusalia ndani ya klabu hiyo hadi mwaka 2023. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba katika msimu ambao tumemaliza, msimu wa 2020 2021. Tumeshuhudia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kupachika mabao zaidi ya 8 huku wakiwa na asisti nyingi sana, kitu ambacho kinapelekea kwamba katika tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huo wa 2020 2021 huenda akawa ni Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone. Kati ya hao mmoja anaweza akawa ni mchezaji bora kwa sababu ya zile takwimu ambazo wamezitengeneza, japo wote kwa sasa hawapo ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Huku tukiangalia kwamba Luis Jose Miquissone kwa sasa anatajwa kujiunga na vilabu viwili, japo timu moja bado habari sio za ukweli, huenda ikawa ni utani, lakini klabu nyingine kwa taarifa na asilimia kubwa zaidi huenda akajiunga na timu hiyo. Nikizungumzia kwamba Luis Jose Miquissone inadaiwa kwamba anaenda kujiunga na klabu ya Al Ahly ya nchini Egypt, lakini upande wa Yanga nao imedaiwa kwamba huenda Luis Jose Miquissone akajiunga na upande wa Yanga, japo zimekuwa ni taarifa ambazo wengine wanasema ni utani wa kustuana, yaani watani wa jadi kama kawaida yao kutaniana, basi wametaniana hata katika mambo haya, japo kuna picha nyingi ambazo zinaeditiwa katika mitandao zinazomuonyesha Luis Jose Miquissone akiwa na jezi ya njano na kijani, na wengine wakisema kwamba huyo sio Luis Jose Miquissone bali alikuwa ni Fiston, ila kuna baadhi ya watu kupitia mitandao wameamua kuedit na kutoa taarifa hizo za kustua upande wa Simba ukiwa ni sehemu ya utani. Lakini kutoka Simba taarifa zinaelezwa kwamba Luis Jose Miquissone amesaini mkataba na timu ya Al Ahly ya nchini Egypt, na mkataba aliyousaini ndani ya timu hiyo na ukiwa ni mkataba mkubwa, lakini na ofa ambayo ilitolewa kutoka Simba kwenda Egypt huko katika klabu ya Al Ahly ambao ni mabingwa wa Afrika. Inadaiwa kwamba ofa ile lakini pia na usajili wake kupitia mkataba, hakuna timu yote hapa Tanzania ambayo inaweza kuvunja mkataba huo. So timu ya Yanga kudai kwamba wanakwenda kumsajili au wamemsajili na atatambulishwa siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi, habari hizo sio za ukweli. Na aliyezungumzia hayo juu ya usajili wa Luis Jose Miquissone kuelekea upande wa Yanga ni kaimu afisa habari wa klabu ya Simba ambaye ameweza kuzungumza mambo mbalimbali juu ya usajili ambao unadaiwa katika mitandao kwamba Luis Jose Miquissone amesainiwa upande wa Yanga. Anasema kwamba klabu ya Al Ahly tayari wamekamilisha na muda sio mrefu kila kitu kitawekwa wazi, ila Yanga Sports Club au timu nyingine kulingana na mkataba ambao amesaini Luis Jose Miquissone unaodaiwa ni zaidi ya miaka 4, basi hakuna timu yote ya Tanzania ambayo inaweza kuvunja mkataba huo. Huku ambaye ni mwekezaji wa timu ya Simba Mohamed Dewji, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, naye akisisitiza hakuna mchezaji yote wa Simba ambaye anaweza akasajiliwa katika timu yoyote hapa Tanzania. Ni kwa sababu wachezaji wa Simba wanakuwa na thamani kubwa, lakini pia na timu ambazo huwa zinakwenda kukamilisha usajili wao au kuvunja mikataba ni timu ambazo zinakuwa zina pesa nyingi, ikiwemo club za nje ya Afrika lakini pia na nje ya Tanzania. Na ndio maana tumeshuhudia hata kwa Clatous Chota Chama amekwenda kusajiliwa katika club ya RS Berkane, lakini pia na Luis Jose Miquissone anakwenda kusaini katika timu ya Egypt ambayo ni Al Ahly. Je, kupitia rumors hizi za kwamba Luis Jose Miquissone anakwenda kujiunga na Yanga na kutambulishwa katika kilele cha wiki ya Mwananchi, wewe habari hizi umezipokea kwa namna gani? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao. Bye bye.